Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa televisheni yetu online, tunakaribisha kwenye kipindi chetu chema cha matangazo toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Basi kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel yetu, hakikisha una subscribe na comment na kushare. Mufransa wanasemaka unajiabonner na commenter aussi una partager juu wengine waendelee kupata habari zetu kupitia media yetu. Basi acha tukusogee habari zetu zinazoongelea au zinazofanya uchambuzi kuhusu mazungumzo.
Ndugu, salamu sana na nawaandikia hapa ni usiku me ni dépêche ya dernière minute, liomba na nyie mwijue mwa ndakuwa nikipata muda kwa baambia mbiwe mapema juu na hiyo mko mproblème pale ya mapense ya magumu nye na bazunguruka mwinchi aba batu watatokaka, donc vya mzuri vikikuya na bapashe basaidie tena. Leo ile kanza njo kuna toka draft ya kwanza ya mapatano kati ya Congo na M23, nayo inapatikana namna gani? Ni kusema kama Emir du Qatar alikuwa ameisha shindwa kupatanisha, manake M23 analeta sababu mupya kila siku, sababu mupya kila siku, sababu mupya kila siku. Alikuwa leta sababu ya fédéralisme, kama sie tunaomba ile région ikuwe fédérale na tutaidirige hivi hivi ya vile na tuprotéger minorité ethnique, tunaomba Rwanda sikie pata sanction moya tamu hivi. Basi sawa, Qatar aliona vile akaita wa Rwanda, njo kuita ministre wa intérieur wa Rwanda na wa Congo bakuye pale bashiriki, njo balikuya nabo. Kufika pale, huyu wa Rwanda mwenyewe aliwaza tashauria ba M23 na anakia kazia sasa msimamo na naonesha kama antuka tunapashwa faire signer Kinshasa kama hakuna poursuite hata yoyote ku Rwanda yenye itafanyika. Njo Emir de Qatar anaona kichwa inamzunguruka, hii vitu havitaisha hivi, njo kuambia Etats-Unis. Njo alimwambia Monsieur Boulos, Boulos na anaenda kumwambia Trump. Trump aseme kweli, simkamate texte muende mbabebe mubamezeshe au vile mulimezesha wale ule ministre wa affaires étrangères wa Rwanda na wa Congo hapa. Njo Boulos alitoka na délégation kabambi na texte, njo ile walienda Qatar. Kufika Qatar wanaongea na ba M23. Ba M23 wanaanza kuleta mahubishi na ministre wa intérieur wa Rwanda anapika mulango mule anatoka. Ile tu modèle Kagame anabaforme amo ya voyou. Voyou maana yake hakuna débat mara mbili, mtu anatoka isha ye njo wanawakasirika Banyarwanda. Anatoka vile. Basi njo Emir aliona vile wa Qatar banatoka mbele ya délégation États-Unis, njo alitoka nje kidogo kwenda kumbembeleza arudie, na njo kuambia service ya sécurité bakuye babafie babanyanganye mapassport. Njo hivi délégation yote iwe ya Congo iwe ya Rwanda yenye iko pale Qatar balisha bafunga kule, bana banyanganya mapassport bote. Na draft ilitoka leo, banaisoma ba upande ya M23 na upande wa Wakongomani na ule ministre wa Rwanda, bana bapatia 48 heures basinye le document, iko obligatoire. Sasa nini nye ko signer mwile document? Nini njo batasigner, j'allais dire qu'est-ce qu'il y a à signer dans ce document là? Yenye batasigner njo bya wapi sasa? Acha sasa nikupangie nayo usikie. Document nye Trump anabaletea anabaimpose ni kusema désengagement ya RDF M23 immédiatement, abapendi tena babasikie mwile région mbili, Nord Sud Kivu. 2, FDLR inaonekana iko menace résiduelle, iko na 1500 hommes benye bangali kule na bako prêt kwenda Rwanda na bayafaka ta menace mwako Rwanda. Nations Unies ana reconnaître, Amerika ana reconnaître. Donc ile alibia kusema FDLR leo banaibangushia doa inaanguka chini mumai, bako 1500 na bako prêt kurudia, habaombe hata bawe neutralisé puisque habiko armé vile munabawazia. Barua yabo iliendaka kwa Trump, baliisoma, njo ibanatia muyi clause yenye takuwa signé Doha. 3, M23 itajidissoudre immédiatement.
Abapende tena ma avatar yao kujidévelopper hapa mbele tena ende kuwa ingine groupe atuyue nini AFC nini huku vile ilianza kuwa AFDL inakuya inageuke inakuwa RCD inakuwa CNDP inakuwa M23, ile banakatala. Haitajidissoudre kuwa parti politique, haitajidissoudre kuwa mouvement insurrectionnel wala mouvement rebelle wala terroriste. Inanyimwa ile mamlaka kudunia yote. 4, hakuna mixage yenye itaingia juu ina viole loi ya disons résolution ya Nations Unies ile 2713. Refus ya cogestion du Kivu, ile ya kusema kama bo batumike mu Kivu pendant 8 ans, ile nakatala puisque na viole loi ya intégrité ya Congo, inakataliwa. Ya kufata ni refus d'un fédéralisme par les armes, ile yenyewe wanataka kuimposer ni parlement ya Congo ndio inaweza amua kama nchi kuingia mfédéralisme upapa na parti ya groupe ya watu inakuja na arme inataka kuimposer ile par la force. Na ya mwisho, le Rwanda est désormais garant de tout dérive à l'est de la RDC. Ni kusema kitu yote yenye nafanyika pale Sud Kivu, Nord Kivu, yote ya mubaya, Rwanda ako responsable wa hayo, hakuna M23, ni Rwanda njo anakuwaka kule. Njo texte yenye itakuwa signé mu 48 heures. Mena ukishasikia hii unaweza anza kucheza na wewe kusema Mungu mwaminifu, neno lake na kile linatimilika. Sasa tujiulize sasa, application itakuwa nini? Application ya kwanza, bandugu wenyewe walienda Doha balishanyang'anywa mapassport, bako na risque ya kukamatiwa kule kule na kupelekwa ku CPI. Ni kusema bapende basipende, bale abo batasigner barua sababu ifo batoke. Sasa ule unaenda mwinchi wanakufungia kule, wanakuambia acha unasigner na injo utoke, bakurudishie document ile, uko obligé kuisigner, batasigner. Bakisha signer banarudia ni kuya kufunga malete na kwenda wapi? Ni deuxième question. Batarudia Uganda, batarudia Rwanda? Question ile banaweza ya répondre kwa wenyewe. 3, est-ce que Kagame hivi anasikia watu yao bananyanganywa bote madocuments kule kwenye balienda na wanasikia texte haiko favorable kwabo babo ba Rwanda, njo inakia sasa kuweka mwisho sasa mu vitu yote. Kagame atafanya nini? Kagame anakuwaka têtu, arrogant na abruti, illettré. Kagame c'est un illettré, ça vous savez, n'a pas de niveau d'études. Ma comportement yako naonaka ni ka charlatan tu kamwa hivi, hakuna ta méthode mu vitu kanafaka. Sasa anarisquer kukamata mtu moya na américain wa valeur mule, anasema naye anamfunga, anamnyang'anya passeport, anatanda balibérer batu yabo kule. Anarisquer kufanya hivi. Na sasa akifanya vile, Trump naye ni mwingine mtu mwenyewe alikomalia naye muri eh? Attention na Trump ni ile magénération ya ma 1950 ba Trump banguko babiana pale yuko napigana mangumi huko kulikuwa hatari na mavita maquartier. Ba Trump balicheza na vile vile ndio unamuonaka ni kukomala tu na hii demokrasia iliingiaka me Trump anapenda vile vya kufumer hivi na anakupiga kichwa, njo vya Trump vile. Munaona nini kama Kagame anarisquer kurépliquer na kusema afunge un officiel moya wa Etats-Unis wala wa OTAN amukamate pale mu Rwanda kwa mfano? Munaweza jimaginer scénario yenye takuya, maana yake ba éléphant sasa banaingia mkiwanja hapa, hatutayua kuprédire itakuwa nini, lakini inaonekana hii régime ya pale ngambo inaenda kuanguka, njo kuitosha hii sasa, wanaenda kuitosha. Na ingine iko pale, ingine mawazo inaweza kuwa ya tatu ya ine, kama banaitika kusigner tu na Kagame haréagir na anangoya, eske ataitika sasa kutosha M23? Atabakia nabo kule, aba maintenir tu kule, na ako na raison gani ya kuba maintenir kule, wala intérêt gani na intérêt gani abatoshe na arudie mwinchi yake? Atagagner nini? Atapoteza nini? Ile njo question ya madébats sasa ile. Lakini mi nawaza mi kama kwenye Kagame anafikia ni pale kwenye banganga, nyie benye mnanisikia zaidi mko wanganga, mnajuaka kama mtu par exemple unaanza ona pulse yake, uko napima moyo, pulse yake kwenye nafikia, unasema huyu mtu huyu haiko tena, huyu anakufa. Sur le plan politique, Kagame anafikia pale na gouvernement yake kwenye hakuna espoir tena ya renaissance, hakuna espoir tena ya kufanya kwa kiseswa kwa gisi basauver situation, inakuwa nyuma sana, nyuma tena nyuma tena nyuma. Voilà. Ya mwisho ya tano kusema M23 naye sasa ataprocéder namna gani yeye mwenyewe bukongomani. Bana bakatalia mixage, bana bakatalia kuwa considérer, bana katalia ile mouvement maki bana idissoudre. M23 inaenda potea mu histoire. Dans 5 ans kuko mwenye hata iwa jina M23 tena kama ilikuwa. Batafanya nini? Problème na ni cantonnage ndio inabakia kujicantonner quelque part, bajipane ku MONUSCO iba recycler, disons iba kamate pas recyclage mais plutôt iba désarmer, kisha be batakuwa maintenu njo bakwe recycler benye abana magafe bale ba autorité bengine ni sauve qui peut, sauve qui peut. Basi njo actualité Kongo anaendelea kugagner. Nadhani mko mnasikia biko Kinshasa balikuwa mkuu ya kutaka tena piga coup d'état bale bachiwewe, naye mnaona haya nyana patisha Mkristo mzima, eh? Aba wote uko wanabatesa vile batajiri kule bakatumbi na bakabila bale wote ni bageni balikuyaka. Ba milliardaire biko ngapi mule Mkongo kujina ya vrai congolais milliardaire? Ni bageni njo kuna kia kubaiba mali yote kule kuba manipuler juu ya corruption, banakuwa ba milliardaire nyuma banaanza ba manipuler. Kabila c'est un étranger, Katumbi c'est un étranger naturalisé congolais, c'est le riche du Congo. Ba vrai riche basie benyewe batoto ya mwingine biko wapi? Eh? Hakuna. Batoto wanaishia mwile mawiziwizi tu, kudanganya, bujinga, kushindwa kutumika, kushindwa kuwazia nchi, ma corruption. C'est tout ça. Wandugu, musikie habari zenye zinafikia wenzetu kule. Ni kusema sasa mambo inaivya. Namaliza kuwapasha ingine habari kwamba leo hii Trump alirecevoir bakubwa ya OTAN. Unayo mapays ya OTAN, unaweza angalia ku nani unaye ma pays ma Japon, ma Canada, ma États-Unis, ma puissance kabambi kabisa. Anabaita leo, anabaambia niko na maproblème na nyi bote, kuona mnaweza funga macho juu ya Kongo hivi. Kongo RCD na RDC na teswa hivi miaka yote, na mwe mko mnasaidia nchi ziziko naenda kuipia na kuinani kwenye kunaisha kufa zaidi ya 6 7 milioni ya batu, muko kimya 30 ans, iko nanifanya maumivu sana kuroho problème ya Kongo. Nye ba OTAN tangia leo mimi nabaomba kwamba nyi bote muunge Kongo mkono, tutumike naye na msiunge mkono mwenye kuna déstabiliser Kongo. Njo ma puissance ya dunia ile. Njo maana mimi nabaambia kama Kagame hawezi kulamuka, ako évanoui na hawezi toka pale politiquement, pale hawezi toka tena, inakuwa ni mwisho hii. Haiwezekane OTAN ikuunge mkono na alafu kukwe ka petit mwaka imbécile mwa pembeni kale kakweka na kusumbua vile, haiwezekani. Kongo inapona, Kongo inasimama, Kongo inafunguliwa. Voilà un peu. Ni kusema mapays sa ma France yenye ilikuwa nataka inaendelea kusikia ma déception na vingine vyenye mnasikia vyote vinapita, bako obligé kuingia mungambo ya OTAN, ngambo ya OTAN kabisa. Maana Union Européenne inakuwaka nayo mule mu OTAN na mapays zingine sama Canada, ma Japan na kadhalika. Voilà wandugu, Mungu anasikia maombi. Ni kusema saa yoyote ile mule Mkongo, mule Mkivu mtakuwa libérés. Saa yoyote ile mu forme yoyote. Inaweza kuwa ya masasi inawe, na kama masasi Mungu atawaokoa. Inaweza kuwa ya kuboba natoka tu mnakuta balitoka balikimbia. Inaweza kuwa, lakini leo binaisha, sasa binaisha. Kama mlisikia watu kwenda banaimba oh, pacte ya amani kwa signé kule États-Unis ya bure. Nasikia ba intellectuel même ba docteur Mukwege banashindwa kuelewa vitu iko simple vile, siwe kama ni kukosa information. Et pourtant yako Belgique kule na alikuwa na suivre vyote kwa États-Unis na ako très informé. Lakini sasa wenyewe alikuwa anaanza kusema oh, Kongo ina trahir tanini, njoo hivi vinaenda toka kule Doha. Ni kusema Felix iko stratège na tena iko na Mungu pamoja na yeye. Mumshukuru Mungu, mumusifu. Kongo saa yake inaanza. Sie tutazeeka mkongo ya bien, munaanza kuwa ordre, munakuwa bien, économie inapanda, batu iko na accès ku maisha ya mzuri, donc bitu yote inaenda changer. Mshukuru Mungu kuona tutaona Kongo ya vile. Vita inaisha. Kama inaweza pigana itakuwa ya libération mara moja inapita, lakini muye shida inaisha.
Habari njo hizi, kila Kongole wa damu. Nadhani leo huko mainchi kwenye tuko ma Amerique du Nord huku ni raha dunia yote tu, dunia yote. Basi mbarikiwe tena, information njo zile za dépêche ya hii magharibi.